Mtazamaji, kinazidi kuumana hapa jijini Nairobi kutokana na swala la Raphael Tuju kuweza kukamatwa. Nataka nikuoneshe tu current situation hapa jijini Nairobi vile shughuli zinaendelea, mtazamaji wangu, alafu tuendelee kuzungumza zaidi. Kwanza tazama vile mambo yanaendelea.
Wamefika ya ubochonga hapo. Raphael Tuju Wapi maonge Raphael Tuju? Bwana luongo moko, luongo moko. Luongo jo Kibira bi. Raphael Tuju nuka, jogi dwa nego Raphael Tuju ka oyie. Nyaka Tuju akitoka ndio tunafanya nini? Ita hao watu wa Kibira. Waite. No Tuju, no peace. No Tuju, no peace. No Tuju, no peace. No Tuju, no peace. Onge ng'ama Tuju osenego. Onge ng'ama Tuju osenego. Onge ng'ama Tuju osenego. Onge ng'ama Tuju osenego. Wananchi power! Power! Tuju bila Tuju! Bila Tuju! Tupatie Tuju.
Lakini si power ya Oburu.
Oburu hapana, Oburu aende lale. Oburu lale.
Slowly, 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 yeah?
Up, guys.
Up. Okay. Down.
Imelock, iko sawa.
Imelock. Ngoja, ngoja. Are you comfortable na mtungi? Okay.
Please close that door for me. Close that door for me.
Okay.
Unajua hata juzi wameenda kudanganya Tuju, wameenda kuhangaisha Tuju, wanaenda kumwambia Tuju, enda jifiche kwa bedroom yako, alafu enda sema ati umekuwa abducted. Just imagine. Tuju needs honest friends. Tuju needs honest advice. Asaidiwe. He doesn't need scavengers who are trying to scavenge about the misfortune of a citizen. Wale watu wanatafuta maarufu kwa shida ya Mkenya mwenzao. We want Tuju apatiwe advice so that he can be helped, mali yake iokolewe na yeye asonge mbele. Lakini hahitaji wale matapeli wakora wanaenda kumsumbua mtu mpaka hata wameenda kuleta jina ya Uhuru Kenyatta wameingiza kwa hiyo matope yao. Hawa watu ni bure ama si bure? Ni bure ama si bure? Waende ama si wasiende? Waende wakiendaga, si ndio?
So mtazamaji wangu, hivyo ndio mambo yanaendelea, na nadhani kwamba mtazamaji wangu, kama vile nimekuwa nikikwambia, William Samoei Ruto anafaa kufanya mahesabu yake vizuri sana. Sometimes mahali kama hapa, hata kama husiki kwa chochote kile, anafaa tu kujitokeza na kuweza kuweka kila kitu wazi, angalau watu wasimbebee kwamba yeye ndio anahusika kwa hii manyanyaso ya Raphael Tuju, angalau watu wasimbebee hiyo mambo. Kwa sababu the moment watu wataanza kumbebea kwamba hii mambo ni kama inahusiana na President William Ruto.
DCI, siuende pale sasa uulize kwa family. Asema hapana, familia yake wamefunga gate. Wamesema walienda police station wakaripoti ati amepotea, lakini wakasema msikuje nyumbani. So today the IG aliamurisha police kwenda kwake kwa lazima, because somebody cannot incite the public and to cause unrest in this country in the name of abduction. Aliposikia polisi wako gate, akaita media, akasoma habari, akasema nilikuwa nimejificha. We only deal with criminals and deal with them according to the law. Ndio unaona wengine wanajiabduct. Mtu akiona ati ndio apate sympathy. Sasa surely, and I have to say this express. Juzi jana nikiwa ndege nimetoka London, ninaambiwa ati Tuju amepotea. Nikasema ati nikaambia DCI amepotea. DCI akaniambia familia yake wanasema amepotea, lakini uchunguzi wa serikali ako kwa nyumba yake analala. Si unajua hata serikali inajua uko wapi, si ndio?
Umelala wapi, saa ngapi na nani na hiyo mambo yote. So akaniambia, waziri, usiwe na wasiwasi, huyo mtu alizima simu na mara ya mwisho kuzima simu yake amezima kwa nyumba yake na ni bedroom na amejifungia pale. Nikamuuliza DCI, si uende pale sasa uulize kwa family. Asema hapana, familia yake wamefunga gate. Wamesema walienda police station wakaripoti ati amepotea, lakini wakasema msikuje nyumbani. So today the IG aliamurisha police kwenda kwake kwa lazima because somebody cannot incite the public and to cause unrest in this country in the name of abduction. Aliposikia polisi wako gate, akaita media, akasoma habari, akasema nilikuwa nimejificha. Yet his family walikuwa wameenda police station. You know, these theatrics must come to a stop. And these repetitive theatrics must come to a stop. And I want to ask the judiciary to become very vigilant.
Hapo tu atakuwa ameharibu. Na nadhani kwamba kuna muda wa kutosha kabisa president kuweza kujisafisha kwa hiyo mambo, anaweza kujitokeza amtetee Raphael Tuju kabisa, na ama aongee tu jambo kuhusu Raphael Tuju kwa sababu huyo ndio head of state. Akisema aache kusumbuliwa, nafikiri anaweza acha kusumbuliwa kwa sababu hivyo atakuwa amesecure zile kura za Nyanza region na Western Kenya. Lakini akiendelea watu kuteseka hivi kwa akiangalia tu na aongei chochote, basi kina Oburu na wenzake watakuwa na wasiwasi sana kwamba wanaweza wakapiga kura vizuri, lakini baada ya election 2027 wakaanza kuhangaishwa vile kina Tuju wanahangaishwa, vile Gachagua alihangaishwa, vile kina Muturi walihangaishwa, vile kina hao wote, vile kina Linturi wanahangaishwa. Kwa hivyo inakuwa inapoteza ile trust ya watu wa ODM ambao wanasema kwamba wako kwa broad based government. Wanakuwa wanajiuliza maswali, je, tukiingia kwa serikali itakuwa namna gani? Tutasumbuliwa hivi hivi ama itakuwa namna gani? Kama sasa hivi mtu anasumbuliwa na tuko kwa broad based government na tuko katikati ya campaign. Sasa hii ni wakati ambapo president anafaa kuwa makini sana, au asisumbue watu kwa sababu watu wasisumbuliwe kwa sababu sasa hivi tuko katikati ya campaign. Tumebakia na miezi kadhaa tu tuingie kwa uchaguzi mkuu. Tumebakia na mwaka moja na miezi kadhaa tu tuingie kwa uchaguzi mkuu mwaka 2027. Sasa hivi president anafaa kuwa makini sana, chochote kinafanyika, a make sure kwamba akijafanyika vile kinaweza kikaumiza mtu fulani, kwa sababu hivyo anaweza akajisababishia kura nyingi zikaweza kupotea. Lakini hiyo ni maoni yangu tu jamani. Ningependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, lakini pia nakuomba kama ni mara yako ya kwanza kututazama, uchukue sekundi yako moja tu ama mbili ujiandikishe na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell, ili tunapoachia video kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipokea. Mimi najulikana kama Jtany na hii ni Jtany Daily Politics, na kuomba usiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea na mengi zaidi.